Nataka tuelewane tena kiufasaha zaidi. Huu mchezo waga unahitaji hasira. Ukiwa na hasira hutoenda kokote pale. Vijana, ninyi ni watu ambao nawatumainieni sana katika kazi. Labda ni kitu ambacho labda mnashindwa kukikumbuka kwamba mimi nimetoka na ninyi wapi na ni mangapi nimewafanyieni hivi, kwamba kuwaonesha ni jinsi gani kwamba hizi kazi zinaomba sana uvumilivu. Hamtaki kuchoka. Lakini kumbukeni kitu kimoja kwamba licha ya kuwa na wabembelezeni, bado misimamo yangu bado iko pale pale. Kumtokomeza mmoja katikati yenu ambaye ataendelea kuonekana kwamba njia yake haipatani na mimi ni jambo rahisi sana kwangu. Naombeni sana mtii masharti. Sijui mnanisikia?
Ndiyo boss.
Basi nina imani kazi itaenda kama vile jinsi natarajia na mafanikio yatakuwa mengi. Si ndio hivyo?
Sema mimi nilikuwa na pendekezo bosi. Unajua hii kazi inatuumiza sana kweli bosi. Tunafanya kazi lakini ujanja ujanja unatuzidi. Mwisho wa siku mafanikio yanakuwa ni madogo tofauti na jinsi tunavyotazamia bosi. Kama ungefikiria ingekuwa vizuri pia kutuangalilia jinsi gani ya kutuwezesha mafanikio ya kuwa yanakuwa mazuri zaidi.
Madege, Madege, Madege.
Ndiyo, naam boss.
Sitaki utani na sitaki pia ujinga.
Kabisa boss, nisamehe.
Pesa nakupa ya kutosha, mshahara mzuri unaupata, inakuwaje unaniambia kwamba maisha yanakuwa magumu? Au katika kila unachoniambia ugumu unakuwa wapi? Tunafanya kazi ya kuwaua matajiri, kuwateka matajiri, kuwadhulumu matajiri na kupata kila kitu tunachokitaka kutoka kwao. Unakuwaje maskini?
Nisamehe bosi wangu. Ulimi tu umeteleza. Ka ulimi kangu aka. Manake waga mimi mwenyewe najiulizaga kwamba ni lini nitakuwa naongea vitu vinavyoeleweka, lakini basi na imani unanielewaga. Nisamehe tu.
Madege una yako, Madege. Jina lako lenyewe linaonyesha jinsi gani kwamba akili zako sio timamu. Lakini okay, by the way, nimesema kwamba tufanye kazi kiufasaha kama vile jinsi nimeongea, na nataka tubadilishe style. Baada ya kwamba tulikuwa tunawatekateka kidogo matajiri, watu wenye pesa, mkumbo saizi unataka ubadilike. Yeyote yule ambaye tutamuona kwamba ana uwezo, awe mwanamke, awe mwanaume, awe mtoto mdogo, awe nani, ni lazima wote tuwateke. Mimi na imani kwamba hilo swala pia litatufanya tuendelee kuonekana kwamba tunafanya kazi vizuri na tutaendelea kupata pesa nyingi. Mwisho siku tutakuwa matajiri na wale matajiri watakuwa maskini. Inaeleweka?
Mia mia. Ila bosi, kama na hapo pia utaniruhusu niongee. Nafikiri bosi, tugeuze kidogo lile unalolisema bosi. Katika watoto, wanawake, yaani watu wote, masikini, tajiri, kuwaonea, kuwanyang'anya kila kitu alicho nacho. Sawa, ndiyo tunataka utajiri, lakini tutakuwa tunazidi mateso sasa ya shetani. Shetani tutakuwa tumemzidi. Basi nafikiri hapo tungegeuza kidogo, tuendelee tu kuwateka matajiri na tutapata pesa nyingi. Kwanza wale wana pesa nyingi. Yaani bosi, kwa kifupi ni kwamba I don't think if that's a good idea.
And I don't care. Tuwazulumu wote, wawe wakubwa kwa watoto, tuwazulumu, na ndio kile nilichowaambieni.
Ushakula? Manake naona unasikiliza music tu.
Hata ile amu ya chakula naitoa wapi mama? Nachoka na kazi. Bosi siku hizi anatupa kazi nyingi, kazi kubwa ya kufanya mpaka nachoka kabisa mama. Nitakula tu, nitakula tu baadaye. Lakini saizi sijisikii kukula.
Pole sana mwanangu, na imani Mungu atakusaidia, ila uendelee kuwa na bidii ya kufanya kazi.
Ama kweli mama, ungelijua ni kazi gani ninayofanya, hata usingenipa pole. Tunaua watu, mwanao anaua watu. Mama, mfuatilie watoto, na hii ndio tatizo kubwa wazazi wa leo, hawapendi kufuatilia watoto wao. Ona sasa, naua watu, moyo wangu inaumia, sina tena cha kufanya. Ngoja nisikilize zangu muziki. Si muziki inaitwa nani? Amukisa. Amukisa ndo aliimba muziki. Ah, sijali bwana. Nisikilize zangu burudani.
Nini kitafuatia? Endelea kufuatilia Red Group mahali popote pale ulipo. Tukutane sehemu ya pili ya Madenge. Je, atajikwamuaje?